Mtazamaji wa B5 Sport, karibu katika viunga vya habari za michezo, ambapo hapa tunakupa dondoo za habari kadha wa kadha zinazoendelea ndani na nje ya nchi, ambapo kubwa hii leo katika dondoo zetu za B5 Sport ni kuachiwa kwa dhamana beki wa Kagera Sugar Juma Said Nyoso, lakini pia klabu yake imetoa msimamo juu ya mchezaji huyu. Na huko barani Ulaya, Manchester City inakaribia kuinasa saini ya beki wa Atletico Bilbao. Basi ungana nami, jina langu ni Hamza Fumo. Swala la beki wa klabu ya Kagera Sugar Juma Said Nyoso kumshambulia shabiki anayesadikika kuwa wa timu ya Simba Shabani Huseini hadi kuzimia katika mchezo wa Jumatatu ya wiki hii uliofanyika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba bado halijakwisha swala hilo, licha ya jeshi la polisi kumwachia kwa dhamana mchezaji huyo. Kaimu kamanda wa polisi wa mkoa huo Isaac Msengi amesema wameamua kumwachia kwa dhamana mchezaji Juma Nyoso wakati wakiendelea na upelelezi, na itakapobainika kuwa na makosa basi atafikishwa mahakamani. Wakati huo, klabu ya Kagera Sugar kupitia kwa mratibu wake Mohamed Husein amesema kuwa timu hiyo kamwe haitamuadhibu beki wao kisiki Juma Nyoso kufuatia tukio lake la kumpiga shabiki mara baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Simba siku ya Jumatatu ya Januari 22. Mratibu huyo amesema kuwa Kagera Sugar kamwe haitampatia adhabu za kinidhamu Nyoso kwa kuwa shabiki huyo alionekana kumkosea Nyoso licha ya beki huyo kuonekana na tabia ya ukorofi. Mohamed Husein ameongeza kuwa shabiki huyo alimpulizia vuvuzela masikioni, kitendo ambacho hakikuwa sawa, hasa ukizingatia kuwa ndio anatoka uwanjani. Na tukiwa tunaelekea huko barani Ulaya, klabu ya Manchester City inakaribia kuinasa saini ya beki kisiki wa Atletico Bilbao inayoshiriki ligi kuu nchini Hispania La Liga, mchezaji Aymeric Laporte kwa dau la paundi milioni 57. Endapo mchezaji huyo akisajiliwa na City, basi ataweka rekodi ya usajili kwa kuwa usajili wa mwisho uliofanywa na City wenye dau la shilingi paundi milioni 55 lilikuwa kwa mchezaji raia wa Ubelgiji Kevin De Bruyne. Na huo ndo mwisho wa B5 Sports. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu Bongo5, Bongo5 Home of Entertainment.